Bwana Yesu asifiwe sana. Kama na Biblia yako soma pamoja nami kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari ule wa 21. Yohana Mtakatifu sura ile ya 8, tutasoma ule mstari wa 21 hadi 25. Nitasoma kwa jina la Yesu. Kitabu cha Yohana sura ya 8 21 hadi 25, Biblia inasema, basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua? Kwa kuwa asema, mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Kwa hiyo nawaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Basi wakamwambia, u nani wewe? Yesu akawaambia, hasa neno lilo hilo ninalowaambia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanamuuliza Bwana Yesu, u nani wewe? Tunaposherekea sikukuu hizi za Christmas, ni vema kutambua huyu ambaye amezaliwa ya kwamba ni nani. Muulize jirani yako kwamba je, unamjua aliyezaliwa kwamba ni nani? Yawezekana hadi tarehe ya leo bado hautambui hasa huyu ambaye amezaliwa kwamba ni nani. Leo katika ulimwengu mzima watu wanasherehekea, wengi wanakunywa, wengi wanavaa nguo nzuri, wengi wameweka maua katika nyumba zao, hata katika hekalu, majengo ya kanisa, majengo ya ibada, watu wamepamba, wameweka maua mbalimbali, wakisherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Lakini cha ajabu ni kwamba walio wengi wanaosherehekea leo bado hawatambui ya kwamba yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona katika hadithi hii ya kitabu cha Yohana sura 8:21 hadi 25, Yesu akizungumza na kundi moja la Mafarisayo. Mafarisayo ambao walikuwa pamoja na Yesu toka aanze huduma, walikuwa wanamtafiti, walikuwa wanamfuatilia, wakitaka kujua hasa yeye ni nani. Lakini mpaka wakati huu Yesu anawaambia ya kwamba anaenda kutoweka, anaenda kurudi kwa baba yake, lakini bado hawatambui ya kwamba huyu Yesu alikuwa nani hasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tatizo kubwa ni kwa sababu ni watu wapenda dhambi. Dhambi imefunika akili zao, dhambi imefunga mioyo yao, hata wasiweze kutambua ya kwamba huyu ni nani ambaye alikuwa pamoja nao miaka yote hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana umekuwa kanisani miaka mingi. Yawezekana hii ni Krismasi yako ya 20 au Krismasi yako ya 30 au Krismasi yako ya 15, lakini bado hujui huyu Yesu tunayemzungumzia siku ya leo ya kwamba ni nani. Leo nataka nikueleze habari za Yesu ili Sherekea Christmas uweze kujua hasa ya kwamba huyu mtoto aliyezaliwa ni nani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi tuko tayari kumtambua Yesu? Wangapi tuko tayari kumjua aliyezaliwa ni nani? Haleluya! Fungua ufahamu wako. Mwambie jirani yako, fungua ufahamu wako uweze kumtambua huyu aliyezaliwa leo, huyu tunayemsherehekea leo, ya kwamba yeye ni nani. Haleluya! Mwambie tena, fungua moyo wako uweze kuamini kile ambacho neno litakwambia leo kuhusu huyu aliyezaliwa. Haleluya! Wangapi tuko tayari kuamini? Wangapi tuko tayari kukubali kile ambacho Biblia inasema kuhusu huyu aliyezaliwa? Jina la Bwana libarikiwe. Tukija kwenye Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Biblia inazungumzia kuhusu Yesu. Manabii wanatabiri kuhusu Yesu, malaika wanatangaza kuhusu Yesu, mitume wanaeleza kuhusu Yesu, lakini pia Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani alijieleza ya kwamba yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu ni nani? Hili ndilo swali ambalo tunaenda kulijibu usiku wa leo, kabla ya kupiga kelele na kushangilia kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu. Huyu Yesu tunayemzungumzia ni nani? Isaya sura ya 6 ule 9 mstari wa 6. Isaya anatueleza habari za huyu Yesu kupitia unabii wake. Isaya anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya! Yesu anaelezwa kupitia unabii wa Isaya ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Yeye ni mwana wa Mungu. Ukubali usikubali, Biblia inathibitisha ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Haleluya! Malaika anathibitisha kwa Mariamu katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 31 na 32. Malaika anamwambia Mariamu, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye hai. Haleluya! Huyu anayezaliwa leo, huyu tunayemsherehekea leo, Biblia yangu inaniambia ya kwamba ni mwana wa aliye hai, ni mwana wa Mungu. Na kama ni mwana wa Mungu, basi ni Mungu mwenyewe. Mwambie jirani yako ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu mwenyewe. Haleluya! Cheo cha mwana wa Mungu kinathibitisha uungu wa Yesu. Hii haina maana ya kwamba kuzaliwa na Mungu kuna maanisha kwamba amezaliwa kimwili, kwamba Mungu amemzaa kimwili kama watu wengine wanavyofikiria. Mungu hawezi kuzaa kimwili kwa sababu Mungu sio mwili, Mungu ni roho. Kwa hiyo huyu aliyezaliwa ni mwana wa Mungu kiroho. Haleluya! Haleluya! Wale wasioamini walijaribu kusema ya kwamba je, huyu sio mtoto wa Yusufu? Huyu sio mwana wa Yusufu? Kwa sababu gani? Walikuwa Mungu, ni sehemu ya Mungu na ni mtendaji pamoja na Mungu. Makofi kwa Bwana Yesu. Wangapi wanaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Wangapi tunaamini ya kwamba Yesu ni Mungu? Kwa sababu Biblia inathibitisha hivyo. Mwana wa mwanadamu ni nani? Ni mwanadamu. Na mwana wa Mungu ni nani? Ni Mungu. Haleluya. Anasema tena malaika katika Mathayo 1:23 anasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Haleluya. Huyu Yesu, Biblia imesema ni mwana wa Mungu, lakini pia imethibitisha ya kwamba ni Mungu pamoja nasi. Haleluya. Sema Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Haleluya. Huyu Yesu ni nani? Hili ndilo swali ambalo tunalijibu leo. Huyu Yesu ni nani? Huyu Yesu ni Mwokozi. Na anasema tena, malaika anasema katika Mathayo 1:21, anasema nawe utamwita jina lake Yesu. Nawe utamwita jina lake Yesu, kwani ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Yesu ni jina linaloonyesha kazi ya huyu mwana anayezaliwa leo. Yesu ni jina linaloonyesha jukumu kubwa la huyu anayezaliwa leo, na jukumu lake kubwa Biblia inasema ni kufanyaje? Ni kuokoa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yesu ni Mwokozi. Mwambie jirani yako ya kwamba Yesu ni Mwokozi. Sijasikia sauti. Mwambie tena, Yesu ni Mwokozi. Sema kwa sauti kubwa ya kwamba Yesu ni Mwokozi. Haleluya. Wangapi tunaamini hivyo? Wangapi tunaamini kuwa Yesu ni Mwokozi? Wangapi tunaamini ya kwamba Yesu anaokoa? Wangapi tunaamini ya kwamba Yesu anaokoa? Wangapi tumeokolewa na Yesu? Piga kelele kwa Bwana. Haleluya. Wagalatia 4:4 inasema hata ulipowadia wakati, hata ulipowadia utimilifu wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi, tusome pamoja, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Wakati ulipotimia, huyu Yesu akazaliwa kupitia Mariamu, akiwa na kusudi gani? Akiwa na kusudi la kuja kuwaokoa waliopotea katika dhambi, waliofungwa na kongwa la sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana wa Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza 12, Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Haleluya! Wangapi tu wana wa Mungu? Wangapi tu wana wa Mungu? Wangapi tu wana wa Mungu?
Bwana libarikiwe. Huyu Yesu ni nani? Huyu Yesu Kristo ni mfalme. Mwambie jirani yako, huyu Yesu ni Kristo ni mfalme. Yeye ni Bwana. Yeye ni mwenye enzi. Na tuna ushahidi. Tuna ushahidi. Maandiko yanatupa ushahidi kuhusiana na ufalme wake. Leo nataka nikutangazie ya kwamba unaye mfalme ambaye ni mfalme wa falme, naye jina lake anaitwa nani? Yesu Kristo. Isaya anatabiri, manabii walitabiri kuhusu ufalme wake, walikiri kuhusu ufalme wake. Nabii Isaya anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Rudia tena, uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele. Mwisho anamalizia anasema Mfalme wa Amani. Mwambie jirani yako, tunaye mfalme wa amani. Tunaye mfalme wa amani. Ninaye mfalme wa amani. Tunaye mfalme wa amani. Haleluya! Zekaria anasema katika Zekaria 9 mstari wa 9 anasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako. Tazama mfalme wako anakuja kwako. Ninakutangazia ewe mwana Tambani usiku wa leo ya kwamba mfalme wako anakuja. Mfalme wako anakuja. Mfalme wako anakuja. Anasema Zekaria, naye ni mwenye haki, naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam, mwana punda, mtoto wa punda. Haleluya, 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 haleluya. Unabii huu ulitimia siku ile Yesu alipopanda mwanapunda kuelekea Yerusalemu. Watu wakamshangilia, hosana, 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 hosana. Mafarisayo waliposikia kelele za shangwe za mfalme anayeingia Yerusalemu akiwa kwenye punda, wanawake wanatandika vitenge vyao pale, wanaweka maua chini ili punda kanyage yale maua, wanasema hosana mwana wa Daudi. Mafarisayo wakaona wivu, wakamjia Yesu akamwambia, hebu wanyamazishe hawa watu wako, wanatupigia kelele hapa mjini. Yesu akawaangalia akawaambia, hawa wakinyamaza mawe yatainuka na kupiga kelele. Haleluya, haleluya! Kwa sababu gani? Mfalme ameingia mjini. Leo mfalme ameingia mjini. Leo mfalme ameingia Tambani. Leo mfalme ameingia moyoni mwangu. Leo mfalme ameingia katika familia yangu. Leo mfalme ameingia katika ndoa yangu. Leo mfalme ameingia kwa watoto wangu. Wangapi tunaamini hivyo? Basi piga kelele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Danieli nao alimuona hapo zamani, akasema, nikaona katika njozi za usiku, na tazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, akamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na Zote na lugha zote wamtumikie. Haleluya! Ndiyo maana leo katika kila nchi, katika kila mji, katika kila kijiji, katika kila kitongoji, katika kila mtaa, watu wanamsherehekea mfalme ambaye amezaliwa kwetu, ambaye ni nani? Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, malaika nao wanaeleza kuwa yeye angekuwa mfalme. Malaika Gabrieli alimwambia Mariamu akasema hivi, huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Yesu alipozaliwa alipewa kiti cha enzi cha Daudi. Ndio maana kina Herode waliposikia habari za kuzaliwa kwake walitaharuki, wakaulizana, huyu mfalme aliyezaliwa ni mfalme wa aina gani? Haleluya! Mamajusi akamwambia, mfalme Herode, huyu amezaliwa ni mfalme wa ajabu, kwa sababu tumeiona ile nyota, ile nyota, ile nyota ikatuongoza mpaka pale alipolazwa Bwana Yesu katika holi la ng'ombe. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ndiye mfalme mpya. Sikiliza mitume nao walieleza ya kwamba Yesu ni mfalme. Petro anasema ile siku ya Pentecost, baada ya Roho Mtakatifu kulifunika kanisa, akasema basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana, kuwa Bwana, kuwa mfalme na Kristo. Kwa hiyo Yesu ni mfalme, Yesu ni mfalme ambaye amekuja kwetu. Nimalizie na Paulo. Paulo anasemaje katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6:13 ule mstari wa 15, anamwelezea akisema, ambako yeye kwa majira yake hata kudhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza pekee, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Wangapi wanamtambua Yesu hivyo? Wangapi wanatambua Yesu kuwa mfalme? Wangapi wanamtambua Yesu kuwa mfalme? Cha ajabu, Wakristo wengi walioko makanisani bado hawamtambui Yesu kuwa mfalme. Usiku wa leo nataka utambue ya kwamba anayezaliwa ni mfalme, ni mfalme, ni mfalme. Wengi wanamwamini tu kuwa Mwokozi, na ndio maana wanaweza kusema ya kwamba nimeokoka, Yesu ameniokoa. Lakini swali linakuja, je, umempokea pia kama mfalme, kama Bwana wako? Kwa sababu mfalme ni nani? Ni yule anayekuamuru cha kufanya, ni yule anayekuelekeza cha kufanya na unamtii. Je, unamtii Bwana Yesu? Je, unamtii Bwana Yesu? Mtume Yohana yeye anamweleza ya kwamba ni mfalme, ni mtawala wa wafalme wa dunia, ni mtawala wa wafalme wa dunia. Na anamalizia kwa kusema utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Unasikia watumishi wa Mungu wanavyomwelezea Yesu, wanamweleza kama mfalme ambaye ana ukuu na utawala na mkuu mtawala wa wafalme wote wa dunia. Pilato akamuuliza, hivi hiki wanachokisema ni kweli? Bwana asifiwe sana. Pilato naye alitaka kuthibitisha ikiwa huyu ni mfalme, ikiwa huyu ni Masihi. Akamuuliza, je, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Yesu akasema, wewe wasema. Maana yake umesema sahihi ya kwamba mimi ni Wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili tunayoihubiri leo inahusiana na mfalme aliyekuja kurudisha ufalme wa Mungu ndani yetu. Na ndiyo maana ikiwa umesikia injili, ikiwa umeokoka kweli, basi Yesu ni mfalme wa maisha yako. Wangapi tunaamini ya kwamba Yesu ni mfalme wa maisha yetu? Wangapi tunamsikia Yesu kama mfalme akitembea ndani yetu? Wangapi tunakihisi kiti cha ufalme wa Yesu ndani ya mioyo yetu? Wangapi tumempa Yesu miili yetu, nafsi zetu, maisha yetu, roho zetu, nguvu zetu, afya zetu, watoto wetu, familia zetu, biashara zetu kama mfalme wetu? Kwa sababu ikiwa Yesu atakuwa mfalme wako, lazima kila kitu ukiweke chini ya miguu yake. Maisha yako yaweke chini ya miguu yake. Roho yako iweke chini ya miguu yake. Kama vile mamajusi walivyoenda kumsujudia wakisema, uishi milele mfalme, utukuzwe milele mfalme, uabudiwe milele mfalme. Nawe maisha yako yote yanapaswa kusema, uabudiwe milele mfalme. Maisha yangu yawe chini yako, mawazo yangu yawe chini yako, mwili wangu uwe chini yako, familia yangu iwe chini yako, watoto wangu wawe chini yako, biashara zangu ziwe chini yako, mipango yangu iwe chini yako. Na useme, e Bwana, mimi ni mtumwa wako. Lakini kama hujakabidhi hivyo vyote kwa Bwana Yesu, bado humtambui. Bado humtambui kuwa yeye ni nani. Bado upo kama hawa Mafarisayo ambao bado wanatoa macho. Kwani huyu ni nani? Kwani huyu anaenda wapi? Miaka yote wameishi naye, miaka 3.5, mijitu na mindevu, bado haitambui ya kwamba huyu ni nani. Yesu akaangalia akasema, bila shaka nyie kule ninakoenda hamuingii, hamfiki kule ninakoenda, kwa sababu muda wote huu ninafundisha, ninafanya miujiza, ninaponya, bado hamjanitambua tu ya kwamba mimi ni nani. Nyie huko niendako hamwezi kwenda. Na ndivyo ilivyo leo, Wakristo wengi wapo makanisani hawamjui Yesu ni nani. Leo nataka ufanye maamuzi kabla ya kusherehekea Christmas, ufanye maamuzi, useme Bwana, kuanzia leo nimetambua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, nimetambua ya kwamba wewe ni Mwokozi, nimetambua ya kwamba wewe ni mfalme wa maisha yangu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja akaketi na wanafunzi wake, akawapiga swali, akawauliza, hivi watu huko mtaani wanasema kuwa mimi ni nani? Maana alijua kuna watu wanafuata tu du, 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 lakini hawajui huyu Bwana tunayemfuata ni nani. Akawauliza kina Petro, mtaani wanasema kuwa mimi ni nani? Akina Petro wengi marafiki zake wakajibu, watu wanasema wewe ni Eliya, wengine wanasema wewe ni mmoja wa manabii, wengine wanasema wewe ni fulani na fulani na fulani. Wakataja option nyingi pale. Aha, hicho ndo ambacho watu wengine wanachokisema. Ndio. Na ninyi je, mnanitambua kuwa mimi ni nani? Petro akajibu. Unajua Petro alikuwa na kiherehere sana cha kujibu. Wakati mwingine anapatia, wakati mwingine anakosea. Haleluya. Mara hii Petro katika Mathayo 16:18 akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Haleluya!
Yesu akaiangalia akili yake akasema, Petro, Petro, haujapatia kwa sababu ya akili yako mwenyewe, lakini Baba wa mbinguni amefanyaje? Amekufunulia hili. Haleluya. Wangapi mpaka leo tumepata ufunuo wa Yesu? Wangapi tunamjua Yesu ni nani? Basi simama, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nimuombe mpiga kinanda aje hapa mbele. Tuimbe ule wimbo unaosema, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni nani? Wangapi tunaweza kuimba wimbo huo pamoja na mimi? Wangapi tuna uhakika ya kwamba tunamjua kuwa yeye ni nani? Haleluya!